Mpendwa rafiki, tunakusalimu katika jina la Kristo. Tuna matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Mungu linaendelea kutukuzwa katika maisha yetu. Siku ya leo tena ikiwa ni siku ya Sabato takatifu, masaa matakatifu ya ibada, tumependa kuchukua nafasi hii tuweze kuabudu pamoja nanyi wale hasa mlioko majumbani kwa ajili ya kukaribisha Sabato, lakini pia kuweza kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni. Kama ambavyo tuliahidi ya kwamba leo tutakuwa tukijifunza jinsi ya kutumia vyombo kanisani katika ibada wakati tunapoimba. Basi tutajaribu kuelezea tu kwa kifupi, sio kwa undani sana, na baadaye Bwana ataendelea kutubariki. Tuweze kuomba kwa ajili ya siku ya leo. Tuombe. Bwana, tunakushukuru katika siku hii ya leo tena. Ni masaa haya matakatifu yameshaingia, tumeikaribisha Sabato. Tunaomba Bwana ukae ndani ya mioyo yetu na uweze kutubariki na jina lako litukuzwe. Tunapoenda kuimba na pia kujifunza maneno yako, Bwana utubarikie katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Leo kabla hatujaanza, ningependa mimi nianze kuimba leo wimbo ambao ninaupenda sana. Nitaimba mwenyewe, alafu baadaye Abrahamu atakuja pia kutuimbia wimbo, alafu tutaenda kwenye somo letu. My heart can sing when I pause to remember a heartache is but a stepping stone along a path that's winding always upward. This trouble is not my final home, but until then my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold the Savior. Until the day God calls me home. The things of earth will dim and lose their value if we recall their borrow for our and things of us that cause the heart to tremble. Remember they will only bring a smile, but until then my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold my Savior. Until the day God calls me home. But until then, my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold my Savior. Until the day God calls me home. Basi nitamkaribisha pia Abraham, atatupatia wimbo, alafu baadaye tena tutakwenda kujifunza kidogo, then tutafunga na wimbo. Karibu.
Jesus, you're the center of my joy. And all that's good and perfect comes from you. You And you're the heart of my contentment, hope for all I do. And Jesus, you're the center of my joy. Amen.
Amen. Basi kama ambavyo tulianza wiki iliyopita kujifunza habari ya mziki katika kanisa, si kwamba tunafahamu sana, lakini tunajaribu kuweza kukumbushana jinsi ya umuhimu wa mziki wa Kikristo kanisani. Kama ambavyo nilisema wiki iliyopita, kwanza mziki ni ibada, na ibada inajumuisha mambo matatu ikiwemo kusoma neno la Mungu, kuimba na matoleo ya zaka na sadaka. Hapo ndipo tunasema ibada imejengwa katika mambo hayo makubwa matatu. Lakini ili tuweze kuelewa swala zima la ibada na aina ya uimbaji ulivyokuwa ukiimbwa zamani kwenye ibada, tunapaswa kuelekea kule katika taifa la Israeli ama kusema Mashariki ya Kati. Waisraeli katika kitabu cha Yeremia 9, Warumi 9 nadhani mstari wa 3 tulisoma wiki iliyopita kwamba ndio ambao walikabidhiwa mambo ya ibada. Wao ndio walikuwa ni waasisi, walikabidhiwa mambo ya ibada. Na kwa hivyo tukitaka kuelewa taratibu nzuri ya ibada na hata uimbaji, tunapaswa kurudi kule kwenda kujifunza kutoka kwa wana wa Israeli. Yako mambo mengine ambayo hatuwezi kuyachukua, lakini kwenye swala la ibada basi yako mambo mazuri hata katika uimbaji tunaweza tukaweza kuyachukua na kuweza kujifunza. Kwa hiyo tukaangalia muziki pia kama ambavyo kumekuwa na matengenezo mbalimbali ya maneno ya Mungu kupitia mavazi, kupitia ulaji na vitu mbalimbali hasa katika mambo ya ibada. Wana matengenezo kama kina Martin Luther kufanya tu matengenezo ya kitubio na vitu vingine, lakini walifanya matengenezo katika uimbaji pia. Yako maneno mazuri ambao wameandika ambayo yanaelekeana na uimbaji, na haya yamekuwa ni mbaraka mkubwa. Lakini pia katika uimbaji tunasema ya kwamba uimbaji huu Kanisa Katoliki limekuwa na uimbaji wa aina ya Gregorian. Kulikuwa na uimbaji wa aina ya Gregorian, kuna Lutheran pia style, lakini pia kuna aina ya uimbaji wa acapella. Kuna katika hizi zote wanatumia vyombo na vyote hivi ni vitu vya muhimu, lakini kuna mambo manne muhimu ambayo tulijifunza wiki iliyopita. Kuna ili mziki ukamilike, tunahitaji kuwa na melody, tunahitaji kuwa na harmony, tunahitaji kuwa na rhythms, tunahitaji kuwa na dynamics. Hivi vitu vinne muhimu na vingine ambavyo vinafahamika ni muhimu sana katika uimbaji. Sasa huu mziki umekuwa na pia umepitia kipindi cha matengenezo kulingana na kacha na tamaduni. Leo ukienda kule Marekani wanaimba kwa kulingana na tamaduni zao, lakini wanamwabudu Mungu. Ukienda huko Afrika wanaimba, ukienda Kongo kwa mfano, ukienda South Africa, ukienda Botswana, ukienda Kenya, ukija hapa Tanzania kuna aina ya uimbaji. Ukienda Asia haviwezi kufanana, lakini vile ile ladha utaona ina utofauti, ila tu vyote zimejengwa katika msingi huu wa mambo haya makubwa manne ambayo nimeweza kuyasema. Kwa hivyo unaweza ukatumia vyombo, lakini vyombo hivyo lazima ujue jinsi ya kuweza kuvitumia. Ndilo hasa somo la siku ya leo tunaenda kujifunza kwa kifupi. Leo tutajifunza tu vyombo katika ibada, yani matumizi ya vyombo katika ibada. Lakini next time tutakwenda kujifunza sauti. Leo tunajifunza vyombo tu. Next time tutajifunza sauti. Sasa ili tuweze kujenga msingi wa somo letu la kwa vyombo, tutatumia Zaburi 150, Zaburi 150 aya kwanza mpaka ya 6. Inasema hivi: Haleluya, inaanza na haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake, kwa Kiingereza anaita sanctuary, katika eneo la ibada. Msifuni katika anga la uweza wake.
Msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadi ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Lakini nisome fungu lingine la mwisho, kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 19. Nimeisoma sana hata wiki hii. Waefeso 5 mstari wa 19 inasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Bwana aweze kutubariki. Kwa hivyo kama ambavyo nimesema, vyombo vinatumika kanisani, lakini tutaangalia hivi vyombo kwanza vyote tunavyovitumia havitengenezwi, sehemu kubwa tuseme havitengenezwi na Wakristo. Lakini maajabu vyombo hivi ambavyo vina ukienda kununua hasa hapo kwa mfano Dar es Salaam ama Kenya, Wahindi, ukienda kununua kwenye maduka ya Wahindi ukaambia chombo kinatumika kanisani kwenye ibada, watakuonyesha jinsi ya kupiga zile nani zao. Abrahamu ataelezea, watakuonyesha jinsi ya kupiga. Kwa hivyo na ukipiga, maana hivi vyombo pia hivi huwa vinatumika huko kwenye madisko na wapi, lakini kuna aina ya upigaji ambao unatumika kwa nyimbo za ibada, na hapo ndipo somo letu litakuwa limejengwa. Tunazungumza tu kwa kifupi, sio kwa undani, na mwisho alafu baadaye tutaomba na Bwana awabariki. Karibu Abraham.
Asante. Kwa kifupi tu ni kwamba labda ni tungeanza kujiuliza kwanza, vyombo vya mziki ni gani ama ni nini, ama kwa lugha ya Kiingereza naita instruments, musical instruments. Ukiangalia maana ya musical instrument kwa dictionaries ama kamusi, ni chombo chochote kinacho produce ama kinachotoa a musical sound, sauti ya mziki. Chombo chochote kinachotoa ule mlio wa mziki, mlio wa mziki, kwa kifupi ni hivyo. Hivyo kuna vyombo hata wewe mwenyewe utashangaa ni vya mziki ambavyo wewe labda haukuwa unavifahamu. Na labda tu kimojawapo ambacho labda nikwambie ambacho hukuwa unakifahamu, sauti yako it's a musical instrument. Sauti yako hiyo unaoimbia kanisani, tupe moto wa uhai, hiyo ni instrument kwa sababu ina produce musical sound. Lakini cha kuongezea tena, kuna vyombo vingi ambavyo Zaburi 150 vimetajwa. Vyombo vingi sana vimetajwa. Labda nikitaje tu kimoja ambacho watu wengi huwa tunakichanganya ama huwa hatukijui, ni kile kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa cymbals, clashing cymbals. Kwenye Zaburi anasema praise him, praise him, praise him. Zaburi 150. Msifuni, msifuni, msifuni kwa matendo yake, msifuni kwa mvumo una baragumu, msifuni.
Msifuni Mungu.
Hivyo vyote vilivyotajwa hapo ni vyombo vya mziki. Vyote vilivyotajwa hapo ni vyombo vya mziki. Lakini ukiangalia hivi leo tunavyovitumia kanisani, huenda ikawa ni vichache ama haviko, labda ni kimoja ama viwili tunavyovitumia. Lakini mtunga Zaburi anasema msifuni Mungu, msifuni, msifuni, praise, praise him, praise him with loud strings, nani, cymbals. Hivyo ukiwa makini utaona kama umeshawahi kusoma habari ya hivi vyombo vya mziki. Labda tukianza na cymbals. Cymbals ni sijui ni percussive instrument, ni kile kama ushawahi kucheza band, kile kinacholia cha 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 kile. I wish ningekuwa nacho hapa ningekuonyesha kwa mfano. Hivyo kuna vyombo vingi sana tunavyopaswa kutumia, lakini huenda kwa culture zetu ama kwa mitazamo yetu kanisani kwetu huku tunaweza tukawa tuna avoid, which is also good. Lakini jioni ya leo ningependa tujue namna ya kuvitumia hivi vyombo. Vyombo vyote hivi vimetengenezwa na mwanadamu. Hata kuna sehemu fulani ya Biblia imesema vyote vilivyotengenezwa na mwanadamu vyafaa kumtukuza Mungu.
Mm.
Lakini jinsi ya kuvitumia, jinsi ya kuvifanya vilete sifa na utukufu kwa Mungu ni pia ni art nyingine. Labda nitolee mfano ambao mfano tu utakuwa umeelezea kila kitu na utakuwa umeshaelewa. Glasi, hii glasi, hii ni glasi ya maji tunatumiaga hapa kunywa maji. Mgeni akija labda tunamwekea soda ama tunamwekea juisi. Lakini hii glasi tunayoitumia hapa nyumbani inatumika pia sehemu zingine. Ukienda bar utakuta glass kama hii pia.
Mm.
Hii glasi ukienda sehemu nyingine, kwenye nyumba za starehe utakuta pia imewekewa pale kwa wageni. So tuchukulie mfano glasi hii kama musical instrument. Tuchukulie kama musical instrument. So tumeshatambua kwamba hii glasi inaweza kutumika mahali popote, right?
Mm.
Yes. Hii glasi inaweza kutumika bar. Hii glasi inaweza ikatumika bar kukulewesha watu, wakajifurahisha, wakaburudika, wakafurahisha nafsi zao. Hii glasi inaweza nikaitumia mimi kunywa maji kiu kikatike. Hii glasi ina matumizi mengi. So nikianzia kuelezea kuanzia hapo kwa ufupi kabisa, tumeona kwamba matumizi ya chombo cha mziki yanaweza kutumika kwenye sehemu tofauti na ikiwa ina lengo tofauti, mtumiaji akiwa na lengo tofauti la hicho chombo cha mziki. So nikianza kuzungumzia kwenye vyombo vya mziki ambavyo tunavijua, labda tuseme piano.
Piano, gitaa.
Piano, guitar, bass guitar, double bass, violin,
Mhm. Mm. Mm.
viola, vyombo vingi vya mziki, drums, hizi drums tunazopenda kuzisikia lakini hatupendi kuziona zikichezwa. Okay? So kwenye vyombo vya mziki jinsi tunavyovitumia, cha kwanza huwa ni muhimu sana kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Kama nilivyoeleza mwanzoni, sauti yako pia ni chombo cha mziki. Kwa hiyo usiweke pembeni, usiweke kando. Unapoenda kuimba, sauti yako unaitumia sehemu gani? Tunaitumia kanisani. Tunatumia kwa lengo gani? Kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza na kwa matendo makuu ambayo ametutendea. Lakini mara nyingi sana huwa tunashindwa kutofautisha namna ya upigaji wa vyombo hivi. Labda tuseme piano. Piano inapigwa na wasanii wa kidunia, lakini piano hiyo hiyo tunaipiga kanisani. Lakini tunapoipiga kanisani ni tofauti tunavyoipiga kwenye madisco ama kwenye nyimbo hizo za kidunia. Na hiyo piano ili ilete utukufu, kuna namna ambayo imani yetu imeruhusu ipigwe. Lakini mara nyingi sana sana sisi vijana, kuna, wacha tu niseme, kuna rafiki yangu mmoja pale Ilala anaitwa Dr.
Mm.
Elia, aliniambiaga siku moja kwamba Abraham, kile unachokiweka kichwani, unachokisikiliza, hiyo ndo ilikuwa maana yake. Chochote unachokisikiliza basi jua output yake itaendana asilimia kubwa na kile ulichokisikiliza. So hivyo sana sana vijana huwaga tunasikiliza nyimbo mbalimbali na hizo musical instrument tunazozisikiliza hizo sehemu tunaona huwa tunatamani sometimes kuziapply kwenye kanisa, kwenye mziki wa kanisa, which is good, lakini huwa ina, okay, it's wrong, lakini huwa ina contradict ama inaleta ukinzani fulani katika muktadha huo wa kimziki wa kanisani.
It's wrong. Mm.
Hivyo ni vizuri tunapopiga nyimbo za kanisani, tunapotumia hivi vyombo vya mziki kanisani, vitumike kikanisani, vitumike kama Biblia inavyotueleza, kwa sababu anaanza na kwenye Psalms anaanza haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Lazima utambue kwamba kile unachoenda kukipiga ni unapiga mbele za Mungu. Hicho sauti unayoitumia, piano unayoitumia, bass guitar unayoitumia, lead guitar unayoitumia, drums unazozitumia zote unapozipiga tambua ya kwamba unazipiga katika patakatifu pake. Hivyo uongozi wa Roho Mtakatifu na kujitayarisha ni muhimu zaidi. Lakini jambo la msingi ambalo ni la mwisho ambalo nitaka nielezee ni kwamba tunapopiga vyombo hivi ni lazima mpiga chombo ujiandae. Obvious, kama hujajiandaa utakosea. Na ibada hata Mungu mwenyewe anasema ibada zetu lazima ziwe na utaratibu. Kama unaenda haujajipanga, unaambiwa piga wimbo namba ambacho nimekiona kwenye makanisa mengi. Sometimes huwa tunashtukiza tu labda wapiga vyombo pia bila kujua ni nyimbo gani ambazo unatakiwa kupiga. Hivyo upigaji wa vyombo hivi vinahitaji maandalizi ya hali ya juu. Mara nyingi tumezoea tu pianist ama wacheza vyombo wanaenda tu mbele pale siku ya Jumamosi, hajui nyimbo gani zinazopigwa, hajajiandaa kwa ajili ya hiyo service, praise and worship service, anaenda tu anaanza tu kupiga wimbo namba fulani, anaanza kutafuta hivi unaujua kweli kuupiga, anaanza pale kutafuta chords, umeona? Hivyo upigaji unahitaji maandalizi, lakini pia maandalizi hayo inabidi pia ujiandae pia kiroho kwa ajili ya ku present what you want to present to God's people. Hivyo Mungu atubariki sana.
Amina. Basi kama ambavyo tumesema, tunaelezea tu kwa kifupi kwamba haswa sisi vijana tujaribu kuelewa matumizi, utofauti wa jinsi ya kupiga vyombo. Kuna aina ya upigaji wa vyombo kule kwa mataifa, kwenye baa, kwenye madisko na kwenye sherehe. Hiyo ni tofauti kabisa na upigaji wa vyombo unapopiga kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo na hata wale ambao wanavitengeneza hivyo vyombo wanajua kabisa kwamba upigaji huu ni wa kanisani, wa ibada, wa katika ibada, na upigaji huu ni wa katika sherehe, ni wa katika kama ni baa, kama ni wapi, wanafahamu vizuri, na ukiwaambia wakuelekeze wanakuelekeza. Sasa swali unaweza kujiuliza, je, mimi na wewe ambao tunamjua Mungu iweje tusifuate? Tumeona hapa tatizo ni kwamba vijana wengi haswa tunasikiliza sana zile nyimbo, na kweli ubongo kile unachokisikiliza, hata Biblia inasema by beholding we become change, ndio inasababisha mara nyingi tunashindwa kufuata kile ambacho tunaelekezwa, ule upigaji ambao unahitajika wa Kikristo kanisani, kama ambavyo mpendwa hapa amesema, ametuelezea. Kwa hivyo tuweze kuzingatia, lakini naona tatizo linakuja siku hizi ni kwa sababu wengi hatuimbi haswa hizi nyimbo kwa ajili ya Mungu. Sehemu kubwa tunataja majina ya Mungu, lakini tumekuwa kwenye business sana, yaani tumekuwa kwenye commercial, biashara. Tumefanya mziki kuwa biashara, na hii ndio sababu tumeshindwa kumtukuza Mungu kupitia vyombo. Kwa hivyo tuweze kuwa waangalifu tunapotumia vyombo hivi vya mziki wa Kikristo, tunapokuwa kwenye ibada, vitumike vizuri na watu waweze kubarikiwa. Basi tunapoenda kufunga kumalizia kipindi chetu cha nusu saa, tumesema tunafanya tu introduction. Siku nyingine tutakuja kuangalia kitu kingine muhimu kama sauti, na Bwana ataweza, kwa mfano ni nini ambacho kinapaswa kutangulia katika, na kwa mfano unaposema amina, ni nini inayokufanya useme amina? Ni sauti ama ni chombo ndicho kinakufanya useme amina? Kwa hivyo ama ujumbe, hivyo vitatu tutaona wakati mwingine. Tunaenda kumalizia na nyimbo mbili na Bwana aweze kuwabariki sana. Tutaimba wimbo namba 119, kama na wewe unao tunaweza kuimba pamoja. Namba 119.
Yesu anasema, na pia na namba 120.
Yesu
Anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. 120.
Msalaba wa
Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba, nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu. Pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote.
Na kuvutwa nao pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa kwangu kwa maisha yote. Basi jina la Mungu liendelee kutukuzwa. Unaweza kuona nyimbo hizi zote hizi zimeimbwa, zimetungwa vizuri, zina historia nzuri, zimefuata taratibu zote za uimbaji. Hata yule mtu mwenye anayetumia vyombo akifuata utaratibu kama huu, hata yule mwalimu anayetunga nyimbo akifuata utaratibu wa jinsi hizi nyimbo za Kristo zilivyotungwa, inakuwa ni rahisi sana kuimba vile vizuri kabisa, na Bwana ataendelea kutubariki kwenye ibada. Tutakuwa tukimsifu na kumtukuza Mungu hata kwenye mikutano yetu ya Injili, Bwana ataweza kutubariki. Kwa hiyo neno la mwisho, tofautisha upigaji wa vyombo kanisani, kwenye nyumba ya ibada na hata kwenye mikutano ya Injili, na ule unaopigwa kwenye starehe, majumba ya starehe, kwa harusi na baa. Tofautisha kabisa, maana ikiwa vyombo unavipiga alafu ule ule wimbo ni unamtaja Mungu, yani ukipigwa kanisani, ukipigwa kule, yani wakule hapa kanisani unajizuia tu kucheza, lakini ukipigwa kule unacheza, yani unacheza kabisa, yani unaona kabisa unacheza, lakini kanisani unajizuia kucheza, ile vyombo vilivyopigwa unajizuia tu kucheza kanisani, ila ukiwa kule wale wa kule wanacheza, yani wanacheza kabisa. Hapo inakuwa huo wimbo hauna maana kabisa na unaondoa utukufu kwa Mungu. Bwana aweze kutubariki, tuweze kuomba. Abraham, omba.
Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu kwa nafasi ya pekee umetupatia. Asante kwa kutufundisha yale yote tuliyojifunza, uweze kutusaidia, Roho wako aweze kutuongoza kwayo. Tubariki tunapotumia vyombo hivi, sauti, piano na vyombo vingine vya muziki, uweze kutusaidia, uweze kuleta sifa na utukufu mbele zako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Bwana akubariki na uwe na sabato njema.
What?